PASI Milioni, pole.
Pamoja pamoja, leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Game umeisha, matokeo sio rafiki kama ulivyoyaona, tumepoteza kwa goli moja. Tulipata nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, na mchezo nimeuona nikiangalia kikosi hasa kipindi cha kwanza, makosa tuliotumia kwenye mechi yetu na JKT kana kwamba tukuchezesha hata forward mmoja, tumekuja tena kuyarudia hapa. Na unapocheza mechi kama hii ambayo inahitaji lazima upate matokeo, at least lazima uwe na forward angalau japo mmoja japo kulumagia. Itakiwa tuanze pale tu, hata at least hata Selemani Mwalimu, hata Mukwala, hata Jonathan Sowah, hata mmoja angesimama, wale jamaa wasingepata uhuru, lakini tulikosa forward wa aina yote, ndio hii tumetumia makosa, wametuzuru. Kwa kweli nimeumia, ndio football ndivyo ilivyo. Yaliyopita si ndwele, tugange yajao. Kwa kifupi, leo jamaa wa Angola wamepambana, wamejituma, pamoja kwamba sisi tumekosa nafasi, lakini leo hatukuonyesha ule mpira wetu. Na hii bado najiuliza, mechi kama hizi unapocheza lazima upate matokeo kwanza nyumbani kwako, mara nyingi mbwa mkali kwako. Sasa unapokuwa unacheza ni kwetu, na unapocheza mechi kama hii ya kimataifa at least basi lazima basi uwe na forward ambaye mmoja tu au umekosa hata wawili wakupe matokeo.
Hapa kwa Mkapa ni kwenu.
Target ilikuwa tupate matokeo. Sasa tumecheza kipindi cha kwanza hatuna hata forward hata mmoja. Nikiangalia Sowah alikuwa bado yuko fiti na hajapangwa, Mukwala hajapangwa, na ukiangalia sasa baadaye nikaona sabu kidogo ndo kabisa zikaja kutumiza, japo mimi sio kocha, lakini unajua ukisoma mpira lakini unakuwa unauelewa. Pale leo ukiangalia leo ilikuwa nani Mutale, leo ngoma kidogo ilikuwa imempalia, afu hata Maema ngoma kidogo leo ilikuwa imempalia. Kwa pale ningekuwa kama mimi kocha pale nisingetumia nguvu kubwa sana pale. Pale ningetia Ahoua, ningetia na Sowah tu basi. Sasa ile kitendo cha kumtoa Morris Abraham na kitendo cha kumtoa nani huyu pale ndo na Nabi pale ndo kama timu tena ikawa tena iendi. Sasa unaingiza Sowah, unakuja kumtoa Morris Abraham, wakati tunaona Sowah akicheza na Morris Abraham kuna mpira ambao tunaona. Kwa kifupi leo hatukucheza vizuri.
Wana connection nzuri.
Hatukucheza vizuri, na nawapongeza Angola, wamepambana, wamejitahidi, lakini aliyopita si ndwele, tugange ijayo. Na imani kabisa technical bench watatumia mapungufu yetu walioyaona, wafanye nini ili tufanikiwe. Na ukiangalia, narudia tena kukwambia, tumecheza na JKT kwenye ligi, tutumia makosa kama haya. Tumecheza kipindi cha kwanza hatukucheza na striker ambaye mmoja tu angalau wewe anazugazuga, lakini baadaye sasa kuja kucheza Mungu tu akasaidia. Na hii ya leo ukiangalia na Petro sio timu ndogo, timu inacheza klabu bingwa, na kama nilivyosema mara kwanza kabisa kwamba sio timu ya kubeza, na isitoshe nao wanapambana, wamepambana kwa kweli.
Walifanya kufika nusu finali wao.
Nawapongeza Angola kwa hicho walichopata, tugange ajayo.
Kumkosa Kibu leo na Kagoma pengine pia ni tatizo. Kama nyota muhimu.
Vitu vingine havitaki kuumiza sana kichwa, havitaki sana kuumiza kichwa. Mchango wa Kibu unajulikana, mchango wa Kagoma unajulikana. Kwa hiyo nafikiri mwalimu naye ilikuwa sio imemchanganya sana, lakini ndio football jinsi ilivyo. Tumeumia, nimeumia, lakini ndio football. Tutajipanga, mechi bado zipo, tutajipanga.
Mtani ameanza kuwacheka huko.
Inategemea wao kama wao. Sisi hapa wametufunga goli halijakataliwa. Wale jamaa waliocheza na watani jana walipata goli, lakini Yesu na Rose Muhando walihusika. Asi uliona Yesu na Rose Muhando walihusika. Na ni mechi ya pili kwao Yesu na Rose Muhando wanahusika. Walicheza na wale wa Malawi wale, wakina Mchuzi Vunga, si Mchuzi Vanga. Rose Muhando na Yesu akahusika. Walipata goli. Hapa hapa clear goli ikawa vile vile. Lesbian naye akamekataa. Zanzibar naye kule alikokwenda naye tumeona jamaa wale wamepata goli vile vile. Yesu na Rose Muhando amehusika. Sisi hatutaki mpira staili hiyo. Tukifungwa basi mwamuzi kweli aseme tumefungwa. Ndio football jinsi ilivyo. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Usidharau bajaji.
Ndege hatufikishi nyumbani, tusidharau bajaji. Na ukibeba chizi lazima utachafuka tu.
Haya.
Nachoambiwa wana Simba, jezi tutaendelea kununua vile vile. Hii ni rovaa kimataifa kama kawaida bado yapo. Na hii ya ndani ya ligi.
Ile ile. Shukrani sana.
Ya ligi kama kawaida. Wazee wa kafu tupo.